Nyie kingo wawili, hmm? Naongea na nyie mimi. Mwanitazama tu kama hamnielewi, hmm? Mnanikodolea macho kama ngedere mwenye mwana ndizi, hmm? Vipi bro J? Mimi nikuamini sana bro. Na singetegemea kabisa wewe nikuone hapa na shemeji yako umekaa kabisa kimahaba mnashikana shikana hapa, eh? Unanionyesha nini bro? Eh? Nilikuamini J, lakini yani siamini leo wewe ndo unanisnitch yani. Ah, J, kweli kikulacho kinguoni mwako. Mbona sasa umenifanyia hivi Amanda? Hmm? Ndio nini sasa kunigombanisha na rafiki yangu hivi?
Jay, mimi nakuomba please nielewe. Kiukweli Jay, mimi huyu kijana simjui. Kuna time tu nilionana naye, tuliongeongea, but kiukweli mimi sina mahusiano kabisa na yeye. Mimi nashangaa nasema sijui shemeji sijui nini sijui snitch. But kiukweli mimi huyu kijana hata mimi simuelewi kabisa.
Mimi kiukweli najaribu kuelewa lakini sikuelewi. Unajua huyu kijana ni rafiki yangu. Anaitwa Jose. So yeye hasi toka from nowhere. Eti aje hapa aanze kututukana sijui kenge, na msnichi. Ni hali wewe unasema timu mjui. Hmm? Huyu kijana hana wazimu kabisa. Kwenye kumbukumbu zangu mimi sidhani kabisa kama Don Jose ana wazimu. So haiwezekani from nowhere anakuja hapa anasema wewe ni mpenzi wake, hmm? Mimi namsnichi. Mbona huu dogo anakaa kama ana ukweli lakini, hmm?
Please Jay. Mimi nilikuwa kabisa na uhusiano na kijana. Singechukua time yangu kutoka nyumbani kuja hapa kukusikiza wewe. So huyu kijana tulionana, tukasalimiana, tukajuana majina sijui ni nini. Akasema mimi siomi Jose, wewe si mtoto mzee Kilamba. So after hapo tukajuana na from there mpaka sasa hii sijawasiliana na yeye, siongea na yeye. So kiukweli mimi sina chochote na huyu kijana. Hata kuna ambaye ananipenda, hajawahi kuniambia ananipenda. So huo ndo wasiwasi. Mimi sina mahusiano yote na huyu kijana.
Oi, wewe Doto Magari. Kama vipi inua hicho kishundu chako hapo. Twende tukamwangalie binti yangu Amanda. Mimi siwezi kabisa kusimama hapa ama kuketi hapa kwa amani. Wakati sijui binti yangu yuko wapi, yuko na nani huko. Huenda hata labda nasagamliwa huko sababu hawa vijana hapa mtaani na wajua tayari. So inua kishundu chako kama vipi Beka tukamsake Amanda. Mimi siwezi kuwa na amani kabisa hapa chini nimerelax kweli. Kwa amani gani yenye niko nao mimi bila Amanda? Hmm? Siwezi kuangalia wewe na minywele yako kama Doto Magari hiyo. Mimi namtaka Amanda. Liwe liwalo, mimi kama vipi wewe utainuka hapo twende zetu tukamsake. Ah, dingi. Hmm? Mbona kimuhemue hivyo? Kuna nini kwani? Hmm? Tumeelewana hapa baada ya nusu saa. Kama vipi tumzukie. Kokote atapokuwa tutamsake mpaka tumlete. Sasa dakika 10 hazijaisha dingi tayari. Oh, inua kishundu. Huo anasagamliwa. Vipi mzee baba? Hmm? Kwani huu ni mpenzi wako ama mtoto wako? Mbona unakuwa kama vile yani mpenzi wako humuoni sasa ndo unamsaka? Hmm? Huyu si mtoto wako na ni mtu mkubwa na nimekwambia kabisa after 30 minutes kama atakuwa hajarudi basi tutamzukia huko huko. Havivi kabisa mzee wangu, eh? Kuna nini kati ya wewe na Amanda kwani? Mbona uko hivi mzee? We Beka, kwa hiyo unataka kuniambia kutokea ule wakati mpaka saa hii nusu saa haijafika? Hmm? Kwani mimi naona imekawia sana. Hmm? Ama muda hauendi nini? Unaangalia saa gani wewe? Kiukweli mimi kwa mbali na Amanda hiyo ni impossible. Yaani mimi yule binti yangu nimekuwa naye mbali kitambo sana wakati tuko shuleni. Sasa amerudi nyumbani. Napenda niwe naye karibu hivyo tu. Hakuna chochote chenye kinaendelea kati ya mimi na yeye, lakini kama mtoto wangu mimi napendelea sana niwe karibu naye. Sio kama wewe, mimi kila wakati wewe nilikuwa na wewe, so kwa hiyo sasa mimi nimechafukwa na roho sana na nywele yako kama Doto Magari. Nilikwambia unyoe uwe mtoto mzuri, lakini imekushinda. So kama vipi basi tusubiri subiri nusu saa ikisha tukamwangalia Amanda. Mimi kikweli namtaka Amanda mimi.
Kwani mzee anajingatangata sana kweli swala la Amanda, kuna nini hapa? Basi sawa mzee. Kama vipi we njoo uketi, maana ni kitambo umesimama hapo. Tunaongea kuhusu hili swala la Amanda, so naona ungeketi nusu saa ikisha. Kama vipi tunanunua vishundu tunaenda kumsaka kila chocho. Mimi nitakusupport kwa hili, so we ondoa wasiwasi.
Hii inawezekanaje? Amanda na elimu yake fresh from campus, Anakuja na kubaliana kwa kwenye uhusiano na Don Jose. Surely? Kwani hii inajaribu kulazimisha akili yangu iingie kichwani, lakini kiukweli inagonga kabisa, na inakata kabisa kuingia kichwani. Yaani Amanda. Yaani wanafunzi wote waliokuwa nao huko ma lecturers, yani wote hao hawakuona mtu akuwa naye kwenye uhusiano mpaka sasa amerudi mtaani. Anaanzisha mahusiano na Don Jose. Eh? Hapa kuna kitu hapa. Ila mapenzi ni upofu. Huenda kweli Amanda akawa anampenda Don Jose, lakini da, mbona huu upofu unanitia kwa kasi sana? Hapa kuna upofu kweli ama ni game tu, ni chezo wanacheza hawa, kuniaminisha mimi kwa anampenda, kumbe hakuna chochote. Da, fanyeje Carson wewe? Hapa itabidi nianze usaidii, nianze kuchunguza chini chini ya maji yani, ili mradi tu nijue ukweli. Haiwezekani tu kirahisi Don Jose awe anataka kunitoa mimi kwenye reli ndiye afaidi. Maana yule dogo da namjua na mbinu chafu sana yule. So itabidi niwasaidie kwa hili swala. Ndio huyu Pablo Kitengo. Acha niongee naye, nimuulize maswali mawili matatu naye kama kweli history ya kuwa Amanda ana mahusiano na Don Jose anaijua ama ni chezo tu linachezwa hili. Huu sasa akiniprovia kuwa wanadate, da, basi nitakuwa sina budi la kusarenda tu.
Yaani pia wewe Amanda, kipenzi changu, eh? Leo hii yani unanikana, wanitolea zenji kabisa bila je, Wataka unione vipi sasa? Kwa najilazimisha kwako, kwa hatujuani ama ni vipi? Eh? Maana ile siku tuliongea kabisa, ukaniambia oh mimi Don Jose mimi nakupenda sijui napenda uweusi wako sijui una glow unang'aa sijui nini. Hmm? Leo hii wewe ni wakunikana? Hmm? Sababu ya J. Sasa ina maana gani ulikuwa unaniambia unanipenda kama ulikuwa unajua kabisa wewe sikuwa na mimi unataka kuwa na J? Hmm? Amanda. Yaani sasa mimi kabisa wewe ungenigeuka na kuniambia hivi mbele ya J kabisa yani.
Sasa hapa Amanda, mimi namwamini nani? Nakuamini wewe ama namwamini Don Jose? Hmm? Maana unasema humjui, Yeye naye anasema sijui mlionana wapi, ukamwambia unampenda, sijui uso wake uko vipi, eh? Sasa mimi nielewe vipi yani hapa? Hmm? Nani atanithibitishia kwa kabisa yeye ndo mkweli yani? Yaani maana sielewi mimi. Mara nivuta huku, mara nivuta huku. Mimi kikweli Amanda sikuelewi.
Yaani je, mimi kutoka kwako kote nyumbani huko ili mradi tu nije tupatane tuongee. Saa hii huyu ametokelezea hapa ati anajifanyia ananijua. Sasa unataka kumsikiliza huyu kunishinda mimi. So mimi huu muda huu wenye nimetenga ili tuje tuongee na wewe, nimefanya vibaya, si ndio?
No. Big no. Mimi mwanangu sio eti kwa muda kwa umetenga kuja kuongea na mimi ume waste sijui umefanya nini, no. Mimi chenye nataka hapa ni wewe kuniprove ya kuwa huyu jamaa humjui na chenye anaongea hukielewi, na si mtu wako. Sasa sijui wewe utafanya nini mpaka mimi nikuamini yani kwa huyu Don Jose Hahusiki kabisa na hakujui na hamjuani na hakuna uhusiano wenye unaendelea kati ya wewe na yeye. So it's up to you. Je, Amanda, Sasa ndo mjaribu kuonyesha nini? Kama mnapendana eti kama Romeo na Juliet ama ndo nini sasa? Mapenzi gani hiyo? Yaani una fake kabisa kuwa unampenda huyu jamaa mbele yangu Amanda. Hmm? Sijui mimi chenye inamaanisha, labda umuulize yeye Amanda.
Yeah, yes. So sasa naona jibu uko nalo. Kama mtu wangu ni wewe ama ni yeye. So mimi naondoka na wacha debate mtajadili wenyewe. Mimi nenda zangu. Bye kipenzi changu.
Ah, Pablo Kitengo, namba chafu 45. Muhuni alioshindikana. Vipi, inakuwaje rafiki yangu?
Unyama tu.
Basi karibu keti kiongozi, tuongee, tubadilishane idea mbili tatu hapa then tusepe zetu home, maana giza linaanza kuingia sasa.
Haina mambo. Safi, nitaketi ila uwe na la kuongea, si nipoteze time tu then hakuna chochote cha maana chenye utaongea.
Pablo, hivi umepesa lini kupatana na Don Jose yani?
Sikumbuki vizuri, but sio kitambo vile, lakini hata sina hamu naye kabisa huyo mjinga mimi.
Eti huna hamu naye? Mbona tena si yule mshikaji wetu wa mtaani yule, kujulia na hali sio vibaya. Sasa kusema huna hamu naye, sijui kama unamaanisha nini rafiki yangu Pablo Kitengo.
Ah, we acha tu Carlson. Maana last time kupatana nao jamaa tulikuwa tunaongea kuhusu story ya Amanda. Saa kwenye venye tuliongea ongea hapo, kuna venye aliongea kuhusu Amanda, sijui ni mtu wake, sijui nikae naye mbali, hataki kusikia harufu yangu karibu na yeye. Sasa mimi hata sikutaka tena kumfuatafuata, maana sina uhakika kama kweli Amanda ni mtu wake ama si mtu wake, anajaribu kunitoa mimi kwenye reli. So mimi after hayo maneno hayo mimi niliamua kukaa naye mbali tayari huo Don Jose. So sijui kama unamuulizia kuna nini.
We Pablo Kitengo, usiniambie. Eti pia alikwambia kwa Amanda ni mtu wake na ukae mbali naye? Ah, basi mi the same yani, kaniambia kabisa kama kitu kama hiyo venye umeniambia yani.
Yeah, ndio hivyo. So mimi after hayo maneno nikaamua nikae naye mbali, so sina ushikaji tena naye vile.
Ila Pablo Kitengo, tuweke mzaa mbali, tuchambue hili swala kiundani. Kulingana wewe yani, Na namba chafu wako wote, elimu yako yote, hivi wewe unaamini kweli haya maneno ya Don Jose? Kwani alidate na Amanda? Maana ukifikiria hivi kimimi, yani kama Carlson, hii kitu naona kama ni uongo. Maana sisi amini Amanda, eh? Yani fresh from campus. Sasa hii amekuja hapa hajamaliza mwezi. Tayari Don Jose awe amemng'oa, Anamiliki. Hiyo kweli inakuingia kichwani bro Kitengo? Mbona hapa kama kuna chezo la chezo hapa, wewe huoni kabisa?
Ila kama kweli venye unaongea Carlson, unakaa una pointi, lakini sijakuelewa poa. Hivi unajaribu kumaanisha nini yani?
Safi. Swali zuri sana hapa Pablo Kitengo hilo. Lakini sasa jibu lake ni hili. Kiukweli mimi sina imani kabisa na maneno ya Don Jose huwa anamiliki yule Amanda. Kusema kweli Amanda ni mrembo na kila mtu hapa mtaani anatamani kuwa naye. So mimi sio wewe. So kiurahisi kutolewa kwenye reli na Don Jose, kusema ni mtu wake, kiukweli mimi hainiingia akilini kabisa. So mimi na wewe tunataka tuunganishe nguvu zetu, kila mtu afanye uchunguzi kivyake, Tugundue kama kuna ukweli kwenye hili jambo ama ni trick tu anazicheza Don Jose, ili mradi tu atutoe sisi kwenye reli na huu mchezo ushinde kiulaini. So kiwewe sijui unaonaje? Tukuunganisha nguvu zetu tuchunguze, then tutakapopata ukweli kila mtu atategemea sasa atajitetea vipi kwa Amanda, ama wasemaje? Carson, kwa hapo una kitu, kwa hapo kabisa una point. So wewe kiwa umeamua vipi? Yani tuungane tufanye uchunguzi tujue ukweli, then kila mtu afike vyake, kama unajaribu kumaanisha nini? Yes, tukishabaini kuwa hakuna uhusiano kati ya Don Jose na Amanda, then mimi na wewe tunakuja tunaelewana kama utamfuata wewe ama nifuate mimi ama kila mtu afuate kivyake. Mwisho wa siku tujue kabisa huyu mtu anamilikiwa na mtu fulani, kuliko haya maneno ya Don Jose ya juu juu haya. No, mimi sina imani nayo kabisa. Safi sana Carson, unyama kabisa. Kwa hapo umetisha. So tuanze immediately ama tunaanza lini hili swala? Maana umenifungua akili kiukweli yani, maana nilikuwa sifikiri kabisa kuhusu hizi point kama zenye umetoa. No time to waste, Pablo Kitengo. Hii swala linafaa ianze immediately, maana hatujui amefikia hatua gani. Basi safi. Unyama, acha tuanze ile swala.
Wewe Doto Magari, hemu inocho kishindu chako hapo, twende zetu tukamsage mtoto wangu Amanda mimi. Nimechoka kusubiri hapa.
Ah, Dingi. Kwa hiyo uvumilivu umekushinda kabisa sio? Yote sababu ya Amanda, au sio?
Au sio au ndio, sitaki kujua mimi. Nyanyua kishundo hapo twende zetu tukamsake zetu Amanda, sitaki kusikiza ujinga wako mimi. Sasa atakuwa ni nani huyo mwenye anagonga sahihi?
Sasa nitajuaje mimi mshua na tuko wote hapa ndani?
Ama atakuwa ni Amanda wangu amekuja huyo. Basi mruhusu apite kama tuangalie kama ni nani.
Unaweza pita. Pita, mlango uko wazi, unaweza ingia.
Ni Amanda?